Karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo, ni siku ya Jumamosi ya tarehe 19 2024, siku ambayo Watanzania, wana Afrika Mashariki na Waafrika kwa ujumla walikuwa wakuisubiri kwa hamu kweli kweli kuhakikisha kwamba wanashuhudia miamba ya soka ya Tanzania, Simba Sports Club wakiwakaribisha wageni wao Young Africans katika dabi ya Kariakoo, miongoni mwa dabi kubwa kabisa barani Afrika. Na mchezo huu unavuta hisia za mashabiki duniani kote ama ulimwenguni kabisa kutokana na ukubwa wake na ile tension ama namna ambavyo unachukua taswira kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Hapa ni katika dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unavyoona Watanzania wapenda mpira wakiendelea kujitokeza taratibu taratibu kuhakikisha kwamba hawaikosi burudani hii ya pekee ambayo kwa mwaka huwa inatokea mara mbili ama kwa bahati mbaya mara tatu kutokana na michuano mbalimbali ambayo timu hizi zimekuwa zikishiriki na kukutana. Lakini hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa katika jumla ya michezo mitano ambayo wamecheza wameshajikusanyia jumla ya alama 13, huku wapinzani wao Young Africans katika michezo minne ambayo wamecheza wamejikusanyia jumla ya alama 12. Na mchezo huu unavuta hisia za mashabiki kutokana na kwamba Simba Sports Club tayari wameshaangusha jumla ya alama 2 katika mchezo wao dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union, mchezo uliopita huu wa ligi, huku wapinzani wao Young Africans wakifanikiwa kushinda michezo yote minne na kujikusanyia jumla ya alama 12. Nani anakwenda kuwa mshindi ni jambo la kusubiri mpaka majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, pale kipenga cha mwamuzi Ramadhan Kayoko kitakapokwenda kupulizwa katika dimba hili. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, nyuma ya kamera Shaban, nitakuwa naye bega kwa bega, sako kwa bago kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Shaban, uonyeshe hali ya uwanja, mashabiki ambavyo wanaendelea kujitokeza kama ambavyo unavyoona kidogo kidogo, mashabiki wakiendelea kujitokeza hapa katika maeneo ya uwanja tayari, licha ya hali ya hewa kuwa ni mvua nyingi, lakini hii haiwezi ama haikuweza kuwazuia wapenda soka, hasa unapozungumzia mpira wa Tanzania, basi huwezi kuacha kuzitaja Simba na Yanga kwa ukubwa wao, na hicho ndicho ambacho kinachoakisi katika maeneo haya ya Benjamin Mkapa sasa hivi, ambapo kundi kubwa la Tanzania wakiwa na jezi zao nyekundu za bluu, nyeupe, lakini bila kusahau watani wao Young Africans na wao kidogo kidogo, taratibu taratibu, wakiendelea kujitokeza kuhakikisha kwamba basi wanakwenda kushuhudia ile burudani ambayo walikuwa wakisubiri kwa hamu kweli kweli. Na nikwambie tu mtazamaji wa Simba Fans TV, tangu msimu huu kuanza, wekundu wa Msimbazi Simba wamekutana na watani wao Young Africans katika mchezo wa ngao ya jamii ama nusu fainali ile ya ngao ya jamii, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walikubali kichapo cha bao 1-0, bao lake Maxi Mpia Nzengeli ambalo liliwafanya watani wao kwenda hatua ya fainali katika michuano hiyo. Lakini msimu huu wekundu wa Msimbazi Simba si wanyonge kutokana na namna ambavyo kikosi chao kimekuwa na ubora mkubwa sana kutokana na usajili ambao wameufanya wakisajili damu changa ambao kwa hakika wameanza kuonyesha kile ambacho wanasimba wengi ama Watanzania walikuwa wanatamani ama wanatarajia kukiona hapa kwa